Mtoto wa miaka 4 huku mwingine mwenye umri wa miaka 3 akiwa katika hali mahututi hospitalini. Hii ni baada ya kunywa kitu kinachoaminika kuwa ilikuwa ni sumu ya kuua kupe. Watoto hao wanadaiwa kwamba walipata chupa ya dawa ya kuangamiza kupe katika chumba cha kulala na kisha kuinywa wakidhania kwamba ilikuwa ni dawa waliokuwa wamepewa awali na kisha kumpa nyanya yao chupa ya sumu hiyo.
Nikawapeleka mahali wanalala, nikawafunika kwa neti, nikawaambia walale. Wakaniambia, "Shosho, usisime taa." Mahali nalala na watoto, nikasikia harufu, nikashindwa harufu inanuka ya nini. Nikatafuta mahali watoto wako, nikawaleta, nikawanusa, nikasikia watoto wananuka dawa.
Bas, wakati tulinotice wamekunywa deep, tukachukua pikipiki immediately tukawapeleka Shiseso Health Center, tukakonga gate, hatukaweza kufunguliwa. Hakuna mtu alikuwa, hakuna askari alikuwa, hakuna daktari alikuwa. Hatulipiga gate sana, tukapata ni ngumu. Tukaenda kwa daktari wa kienyeji hapo ambaye ana run private clinic, akasema hawezi kuattend, it is a complicated case.
Fikia daktari haraka angepona.
Huyu mtoto angefikishwa kwa daktari haraka angekuwa hai. Hiyo hospitali yetu hii walifunga geti ndio maana huyu mtoto alikufa. Alafu barabara yetu si nzuri, gari haziwezi zikapita.
Mimi naomba tu serikali yetu tukufu, tafadhali huduma iletwe mashinani, ili tukiwa na tabu ama shida kama hii tunakimbilia hapo hospitali na tunapata huduma.
Yangu alizunguka masaa mengi sana kabla afikie daktari, sababu kutoka Shiseso hakuna huduma, kwenda kwa daktari mwingine hakuna huduma, Shibwe hakuna huduma, Mkuu hakuna huduma, mpaka Kakamega. Kufika Kakamega it was almost after 6 hours, ambapo tunaomba serikali ya kwamba kama hospitali wanatuambia ni 24 hour service, iwe 24 hour service.
Makiwa kwa jamaa na marafiki, lakini masikitiko makubwa ni ukosefu wa huduma katika eneo.